Karibuni vipenzi vyangu, hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna kupika aina tatu ya mayai. Haya mapishi ni mazuri sana, tazama mpaka mwisho na tamati mpaka pishi la tatu.
Namna kupika mayai ya karoti, yani mayai yaliyochanganywa na karoti. Hili pishi ni tamu sana, tazama mpaka mwisho, na pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Na kwa kwanza pishi letu tutaenda kutumia mayai matatu ya kisasa ambayo nitaenda kuyapasua, na baada ya kuyapasua nitaenda kuchanganya, nitaenda kuweka kijiko kimoja cha unga wa ngano pamoja na chumvi kiasi kwa ajili ya ladha. Na baada hapo tutaenda kuchanganya mchanganyiko wetu vizuri. Hakikisha unachanganya vizuri ili mabonge mabonge yote yaweze kuondoka na iwe laini. Baada hapo tutaenda kukwangua karoti moja kama jinsi unavyoona, unaweza kukwangua kiasi kingi upendavyo. Baada hapo kama jinsi unavyoona ndio hivyo muonekano wetu wa rojo letu linaonekana hapo. Baada hapo nitaenda kumimina karoti ndani ya huo mchanganyiko wa mayai pamoja na unga wa ngano na chumvi, na nitaenda kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana vizuri. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi pale tu tunapokuwa tunaposti. Mapishi Food Life tutakuletea vipindi mbalimbali vya mapishi na utaenda kuelimika. Na baada hapo nitaenda kuweka frying jikoni ambao ni kikaangio, nitamimina mafuta kiasi au unaweza kutumia bata kama uko nayo, Blue Band. Baada hapo nitaenda kumimina mchanganyiko wangu vizuri kama jinsi unavyoona. Anza kupika kwa moto kidogo sana. Usipike kwa moto wa juu ili usije ukababua, kwani hata karoti zetu zinaweza zisiive vizuri kama tulivyokuwa tunataka. Kwa hakikisha unapika kwa moto kidogo sana. Ningependa kujua unapikaje yai nyumbani ama unapikaje yai la karoti nyumbani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza mapishi mbalimbali ya yai la karoti. Na pia usiache kucomment neno lolote hapo chini ili tuweze kujua kwamba tuko pamoja na wewe. Baada ya hapo kama jinsi unavyoona imeshaiva kwa moto kidogo, nitaichungulia na baada hapo pia nitaenda kuigeuza upande mwingine ili tuweze kukaanga. Upande wa juu ndo kama hivyo inavyoonekana, ina maana kwamba karoti zetu bado hazijashika. Kwa upande mwingine ndo utaona karoti jinsi zilivyoungua na zikawa. Hili pishi ni tamu sana, usiache kujaribu. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo katika video nyingine inayofuata kwa kuwataja majina. Na upendo wetu wa leo tutaenda kusambaza kwa Fatuma Abdalla kutoka Zanzibar. Asante sana Fatuma Abdalla kwa kupenda video zetu, na pia asante sana kwa kucomment hapo chini. Asante sana kwa kupenda mapishi yetu. Na usiache kulike, kushare na kucomment na kushare na wenzako ili waweze kujifunza mapishi mbalimbali kutoka Mapishi Food Life. Pia kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii, tafadhali naomba subscribe ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Namna ya kusubscribe katika video unaitazama kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe. Bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyako pale tu tunapokuwa tunaposti. Asante sana kwa wale wote ambao tayari mmesha subscribe. Asante sana kwa wale wote ambao mmekuwa mkitufuatilia, na pia bila kukusahau wewe unayetazama video hii, asante sana kwa kutazama video hii. Usiache kutazama video zingine za Mapishi Food Life.
Hilo lilikuwa pishi la kwanza na sasa tunaendelea na pishi la pili.
Namna ya kupika mayai ya kitunguu maji, na hili pishi ni tamu sana, usiache kuangalia mpaka mwisho. Na kama bado haujasubscribe, tafadhali naomba ufanye hivyo katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali pale tu tunapokuwa tunaposti. Na kwa kwanza pishi letu nitaenda kuanza na vitunguu viwili kama jinsi unavyoona. Nitaenda kupasua katikati na pia nitahakikisha ninakata kwa urefu refu na pia nitakata kwa upande upande, na kusudi hivi ni ili tuweze kupata vipande vidogo vidogo ambavyo vitaweza kufiti katika pishi letu la leo. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali popote duniani. Naomba uniandikie hapo chini na mahali unakotokea na jina lako ili tuweze kusambaza upendo katika video nyingine inayokuja kwa kuwataja majina na mahali mnakotokea. Na kama bado haujasubscribe, tafadhali naomba usiache kusubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali. Na baada ya hapo nitatumia mayai matatu kama jinsi unavyoona, ni mayai ya kisasa, unaweza kutumia ya kienyeji pia ni sawa. Na kama jinsi unavyoona nimeshapasua, nitaenda kuweka unga wa ngano kijiko kimoja cha chakula na nitaweka chumvi kwa ajili ya ladha. Nitaanza kuchanganya mchanganyiko wangu vizuri. Hakikisha unauponda ponda vizuri, kwa sababu sometimes unga wa ngano unasumbua, unakuwa na mabonge mabonge. Hivyo hakikisha unaponda vizuri mchanganyiko wako uweze kupondeka. Usiache kusubscribe kama bado haujasubscribe. Na baada hapo nitaenda kuongeza vitunguu maji ambavyo tayari nilikuwa nimeshakatakata. Kama jinsi unavyoona pishi letu ni zuri sana na litaenda kupendeza. Usiache kutazama mpaka mwisho. Usiache kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Na baada hapo nitaenda kuinjika sufuria, nitaenda kuinjika frying pan, nitaweka mafuta kama jinsi unavyoona na nitaweka mchanganyiko wetu ambao tayari tumeshakuwa tumeuchanganya baada ya mafuta kuiva, na nitaacha hivyo kwa moto kidogo sana. Hakikisha unapika kwa moto kidogo sana. Ningependa kujua unapikaje mayai ya kitunguu maji nyumbani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza pishi lingine la mayai ya kitunguu maji nyumbani. Na baada hapo nitaenda kugeuza upande mwingine kama jinsi unavyoona, na nimeshageuza upande mwingine. Baada hapo pishi letu liko tayari kwa kuliwa. Usiache kucomment hapo chini, usiache kulike na kushare na wenzako waweze kujifunza pishi hili. Na pia hili pishi ni tamu sana, unaweza ukalila kwa breakfast, unaweza ukalila kwa dinner na lunch pia kama utapenda. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Namna ya kusubscribe katika video hii unaitazama mkono wako wa kulia kwa chini kuna neno jekundu limeandikwa subscribe. Bonyeza hiyo leo neno, pia bonyeza kengele ya notification itakayojitokeza ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti, kwani tutakuletea vipindi mbalimbali vya mapishi na story mbalimbali zihusianazo na mapishi. Na kwa siku ya leo naenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale wote ambao wamesubscribe katika YouTube channel hii na kwa wale wote ambao bado wameendelea kutufuatilia. Asanteni sana kwa upendo wenu, na pia napenda kutoa shukrani za dhati kwa wewe unayetazama.
Baada ya kumaliza pishi la pili, tunaingia pishi la tatu ambapo ndo tamati yetu. Tazama ili uweze kuelimika.
Ndizi ya kuiva pamoja na mayai. Hili pishi ni tamu sana, usiache kuangalia mpaka mwisho, na pia kama bado haujasubscribe tafadhali naomba ufanye hivyo. Subscribe hapo chini na pia usisahau kubonyeza kengele ya notification ili uweze kupata taarifa pale tu tunapokuwa tunaposti video katika YouTube channel hii. Na pishi letu tutaenda kuanza na vitu viwili kama jinsi unavyoona, kuna ndizi pamoja na mayai mawili ya kisasa. Na baada hapo nitaenda kumenya mayai. Na pia ningependa kujua unapikaje ndizi za kuiva nyumbani pamoja na mayai. Hem, tuandikie hapo chini tuweze kujifunza pishi jingine jipya tofauti na hili la leo. Na baada kama jinsi unavyoona nitaenda kukatia kwenye bakuli. Baada hapo nitaenda kuchoma choma. Kuchoma choma kunasaidia ndizi kulainika haraka, tofauti na ambavyo ukianza kutwanga twanga pamoja bado inakuwa bado haijalainika. Kwa hiyo ukichoma choma inakuwa rahisi sana kulainika kama jinsi unavyoona. Hakikisha unakoroga mkorogo wako vizuri kama jinsi unavyoona, uwe rojo, yani uwe rojo rojo kabisa. Na baada hapo nitaenda kuweka mayai mawili ya kisasa, unaweza kutumia ya kienyeji ama ya kisasa, yote ni sawa. Na baada hapo hakikisha umechanganya vizuri. Na pia ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Naomba uniandikie hapo chini ili tuweze kukutaja jina katika video zingine zinazokuja kwa kusambaza upendo. Baada hapo nitaenda kuweka mafuta kwenye frying pan kama jinsi unavyoona. Nitaenda kuhakikisha mafuta yameshika pande zote, na tutaenda kuweka mchanganyiko ambao tayari tulikuwa tumeshauandaa wa mayai pamoja na ndizi kama jinsi unavyoona. Na nitaenda kuhakikisha kwamba mchanganyiko huu umeshika mahali kote kwenye frying pan. Na baada hapo utapika kwa muda, nitaenda kuchungulia imeshabadilika rangi na nitageuza. Hakikisha unapika kwa moto kidogo sana. Na baada hapo tayari pishi letu limeshakuwa tayari. Usiache kujaribu pishi hili kwani ni tamu sana. Na pia usisahau kucomment, kulike, kushare na watu wengine. Na pia ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Hem, tuandikie hapo chini tuweze kusambaza upendo kwa kutaja jina na mahali unakotokea katika video zingine zinazokuja. Na pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali na story mbalimbali zihusianazo na mapishi. Asante sana kwa wewe unayetazama video hii. Kwa heri, tukutane katika pishi lijalo. Asante.